Hili ndilo kongamano la kodi kitaifa ambalo limefanyika hapa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, na kukutanisha wadau mbalimbali wa kodi. Kubwa ni kwa ajili ya kutoa maoni yao juu ya mifumo ya kodi ilivyo sasa na namna bora ambavyo inatakiwa ifanywe ili iweze kuwa rafiki kwa wawekezaji mbalimbali hapa nchini, wale waliopo na ambao wanatarajia kuwekeza hapa nchini Tanzania.
Kuna umuhimu wa kufanya mfumo wetu wa kodi kwa mfano uwe simple, ueleweke, simple and certain, kwamba mfanyabiashara au mzalishaji ajue kwamba nikipata kipato hiki, nikilipa kodi kwa mfumo huu, kodi nitakayolipa ni hii, ili aweze kuibudget. Alafu pia isiwe ni kitu cha kubadilika badilika. Hizi viwango vya kodi kubadilika badilika kila mwaka sio sawa, lazima viwe na predictability kwamba vimewekwa mwaka huu vikae angalau miaka 3 au 5, ili wale wawekezaji waweze kujua kabisa kwamba mimi naanzisha uwekezaji hapa na huu uwekezaji utakuwa unatozwa hivi kwa miaka hiyo inayokuja. Lakini sasa hivi inabadilika badilika, na mimi hiyo kitu kimoja cha kuangalia.
Wafanyabiashara wengi ambao tuko kwenye kufanya biashara hasa wadogo na wakati, unakuta wengi ni wafanyabiashara wa kawaida, lakini sheria inatutaka ukifika kuanzia milioni 100 kwenda juu upeleke mahesabu kwa muhasibu ama upeleke uingie VAT. Kwa hiyo sasa wafanyabiashara wengi kutokana kwamba hawajapewa elimu vizuri au hawajui, wanaogopa kuandika risiti zaidi, kwa sababu wanaamini ukiandika sana risiti tayari unaingizwa kwenye VAT.
Hatuwezi kukuza uchumi na kukuza biashara kama bado mfumo wa kodi utaendelea kuwasukuma baadhi ya wafanyabiashara kulipa kodi kwa nguvu. Lakini kwa nini uweze kulipa kodi bila shuruti? Lazima na zile kodi vile vile ziwe affordable. Yaani mtu aweze kuzilipa. Sasa kama kodi zenyewe zitakuwa katika mfumo ambao mtu akitaka kulipa ile kodi, mfanyabiashara hata mdogo anataka kulipa ile kodi, tayari unampa tatizo. Ndio maana sasa watu wanaendelea kukwepa. Mimi ukienda unaambiwa wewe upate risiti ya TRA, wewe usipate risiti ya TRA. Sasa ili kuondoa jambo hilo, lazima TRA ije na mfumo ambao mtu akilipa kodi anakuwa proud, anafurahia, anajivunia, lakini haiathiri mpango alionao wa kukuza biashara yake iweze kusonga mbele.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu anatumia kongamano hili kama jukwaa la kupata mitizamo itakayotumika katika maandalizi ya bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023/24, akasisitiza umuhimu wa kuhusianisha kodi na maendeleo.
Kuna uhusiano wa moja kwa moja na pakiwa hakuna uhusiano mwingine kati ya kodi na maendeleo yako mwananchi. Tutafakari hiyo ili wafanyabiashara wote wanapokwenda kwenye jukumu la kulipa kodi waone si jambo la TRA. Mwananchi yeyote anapofanya shughuli inayohusisha kulipa kodi asione ni jambo la TRA, asione ni jambo la serikali, aone ni jambo lake kama mwananchi.
Vikao vya aina hii vimekuwa vikifanyika mara kwa mara ili kuwa na suluhisho la kudumu la changamoto kadhaa za mifumo ya kikodi na uwekezaji. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Na ni kutokana na hayo ambayo yamejiri kwenye kongamano hilo, tumemwalika hapa CPA Joshua Masunga ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya kodi. CPA Joshua, karibu sana na nashukuru kuwa nawe.
Asante, asante.
Tumesikia hapa maoni mbalimbali ya wadau ambao wameshiriki kwenye kongamano hili kwamba kilio kikubwa ni masuala ya kodi, kwamba si rafiki, lakini hiki sio kilio kipya. Ila miongoni mwa vitu ambavyo wanavisisitiza ni swala la ukadiriaji wa kodi ambao si halisi. Hiki imekuwa ni kilio chao kwa muda mrefu, pia kwa wawekezaji, lakini pia wafanyabiashara. Katika jicho la kikodi, unatazama vipi hoja hii?
Nashukuru sana. Ningependa kuongelea tu kwa kifupi namna ambavyo kero hii wananchi wanakuja nayo. Katika upande wa ukadiriaji wa kodi kumekuwepo na kero na wakati fulani kumekuwa hakuna kero. Kwa mfano, ukadiriaji wa kodi upo kwa makundi mawili tofauti. Kuna wale wafanyabiashara ambao wanatunza kumbukumbu zao na kuna wale wafanyabiashara ambao hawatunzi kumbukumbu. Kwa hiyo kwa wale wafanyabiashara wanaotunza kumbukumbu huwezi ukasema kwamba ni kero, kwa sababu makadirio haya yanafanyika kwa mfumo unaoitwa self assessment. Mfanyabiashara mwenyewe anaingia kwenye mfumo anajikadiria. Kwa hiyo katika upande huo huwezi ukasema kwamba ni kero, kwa sababu mfanyabiashara mwenyewe atajikadiria kufuatana na biashara yake.
Kwa maana hiyo kile unachotozwa kinatokana na zile taarifa ulizoweka kwa kujikadiria mwenyewe.
Sawa. Lakini kwa mfumo mwingine ni kwa wale wafanyabiashara ambao hawatunzi kumbukumbu. Mfumo wao wa ukadiriaji ni wao kwenda TRA, wanamwona afisa, Halafu wanamweleza afisa juu ya biashara yao, mapato ni kiasi gani, then afisa anachukua taarifa zao na kuweza kuwafanyia makadirio. Kwa hiyo utakavyotoa taarifa sahihi, maana yake ndivyo utakavyokadiriwa kodi sahihi. Na hii imekuwa ni kero kwa sababu wafanyabiashara walio wengi hawatoi taarifa sahihi, na mwisho wa siku wanakuja kuishia kulalamika kwamba makadirio yamekuwa ni makadirio kandamizi. Hivyo basi tunawashauri wafanyabiashara waweze kutuona sisi wataalamu wa kodi ili tuwapatie namna ya kuweza kufanya ukadiriaji sahihi kufuatana na biashara zao.
Kulingana na biashara zao. Sawa sawa. Lakini pia tunaona hapa katika kongamano hili, kati ya vitu ambavyo pia vingine vimejitokeza ni hii swala la hoja za mifumo ya sheria kandamizi za kikodi. Na haya yanasema wakati ambapo tumesikia tu hivi karibuni TRA ikijinasibu kwamba imeweka rekodi nzuri ya ukusanyaji wa mapato, lakini wakati huo huo tunaona kwamba kuna haya masuala ya malalamiko ya wafanyabiashara. Katikati ya mazingira kama haya, hili linawezekana vipi kwamba TRA wanajinasibu wamekusanya vizuri, lakini huku kuna malalamiko pia ya ukandamizaji?
Hili naweza kulisemea katika namna hii. Ni kweli kumekuwepo na TRA wamekuwa wakijinasibu kukusanya kodi kubwa, na wakati huo wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika.
Wakilalamika.
Na hii inatokana, wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika zaidi pale wanapokuwa wakiwatumia wale tunawaita vishoka wa TRA, wale wataalamu ambao hawajasajiliwa, na mwisho wa siku wanawapeleka kwenye mwongozo ambao si mwongozo sahihi, na mwisho wa siku wanakuja kuishia kulalamika. Lakini upande mwingine, sheria za kodi unaweza ukasema kwa upande mwingine pia zimekuwa si rafiki sana. Kwa mfano, kumekuwepo na sheria za misamaha ya kodi. Mwekezaji anapokuja kwa ajili ya kuwekeza nchini, anatakiwa akaone TIC kwa ajili ya kupata ushauri, na anapokuwa ameona TIC, wakati fulani mwekezaji anapewa msamaha wa kodi kwa baadhi ya activities ambazo wanafanya, shughuli ambazo wanafanya.
Anazifanya.
Kwa hiyo imetokea mwekezaji anafika TIC, anapewa msamaha wa kodi, lakini anapokwenda kwa TRA, TRA anakuwa hautambui ule msamaha kwa sababu katika sheria ya kodi tunasema msamaha ili uweze kukubalika ni lazima uweze kutolewa kwenye gazeti la serikali na waziri wa fedha aweze kutangaza msamaha huo, ndipo TRA wanaukubali. Sasa mwekezaji anakwenda TIC na mwisho wa siku TIC ule msamaha TRA anaukataa. Kwa hiyo pia imekuwa ni kero. Lakini pia kero nyingine katika sheria za kodi, kodi zetu pia zimekuwa ni nyingi sana, hasa kwa wawekezaji. Ni kodi ambazo si rafiki, wakati fulani zina discourage wawekezaji. Lakini kero nyingine ni kuhusiana na utaratibu wa kubadilisha sheria za kodi mara kwa mara.
Kitu ambacho pia wadau wamelalamika sana kwenye kongamano.
Kitu ambacho wadau katika kongamano hili wamekuja na malalamiko mengi. Ni kweli kabisa kwamba tunapokuwa tunabadilisha sheria za kodi mara kwa mara, tunakuwa tunawaathiri walipa kodi. Mathalani, mwekezaji ametoka nje ya nchi, amekuja na bajeti yake kwamba anatarajia awekeze Tanzania na kodi ambazo anatarajia kwenda kuzilipa ni kodi hii na hii na hii na hii, lakini inatokea ndani ya muda mfupi serikali imebadilisha mfumo wa kodi.
Kwa bila shaka ni maeneo muhimu ambayo mnaona nyinyi wataalamu kwamba yafanyiwe kazi na serikali.
Of course ni maeneo ambayo tumeaddress kwa waziri wa fedha na kwa serikali yetu ilivyo sikivu, nina imani kwamba serikali itafanyia kazi.
Nashukuru sana kwa uchambuzi wako na kuja kwetu katika studio hii.
Asante.
Asante sana.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Huyo ni CPA Joshua Masunga ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya kodi, tukiangalia aliyojitokeza kwenye kongamano muhimu lililokutanisha wadau wa kodi hapa nchini wakiwa na waziri wa fedha na mipango.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.